Miaka mingi iliyopita, Malkia Victoria alihudhuria ibada katika kanisa la St. Paul na akasikiliza mahubiri yaliyomvutia sana, na baada ya hapo akamuuliza kasisi, "Je, mtu anaweza kuwa na uhakika kabisa katika maisha haya kuhusu usalama wa milele?" Jibu lake lilikuwa kwamba hakujua njia yoyote ambayo mtu angeweza kuwa na uhakika kabisa, ambalo lilikuwa jibu la kusikitisha. Lakini mazungumzo haya mafupi yalichapishwa kwenye Court News na yakafika kwa mchungaji mwingine aitwaye John Townsend. Sasa baada ya kusoma swali la Malkia Victoria na jibu la kusikitisha alilopata, alisali aombe hekima, kisha akatuma ujumbe kwa Malkia akimwomba asome Yohana saa 3:16, Warumi sura ya 10 mstari wa 9 na 10. Basi takriban wiki mbili baadaye alipokea ujumbe ufuatao uliosomeka: nimesoma kwa makini na kwa maombi sehemu za maandiko ulizotaja. Ninaamini katika kazi iliyokamilika ya Kristo kwa ajili yangu na ninatumaini kwa neema ya Mungu tutakutana siku moja mahali pale alipotutayarishia mbinguni. Na ulikuwa umesainiwa Victoria. Sasa kilichopendeza ni kwamba Malkia hakumwandikia tu ujumbe wa shukrani kwa jibu lake la kibiblia. Alifurahi sana kwa uhakika wake wa wokovu na kazi ya Kristo pekee, hata akaanza kubeba nakala za kijitabu kidogo alichokiandaa na alikuwa akiwapa watu. Jina la kitabu hicho lilikuwa Usalama, Uhakika na Furaha. Hivi ndivyo vitu ambavyo alivigundua ndani ya Kristo na leo vitatupatia muhtasari wa somo letu. Usalama, uhakika na furaha. Ninaamini maneno haya matatu yote yanaweza kupangwa kwa urahisi chini ya neno moja kwa ujumla. Ni neno ambalo kwa njia fulani ni tata kidogo, lakini linaelezea kile watu wengi hawana. Hata ni kipengele muhimu katika kuundwa kwa madhehebu tofauti. Wengine wanakiita usalama wa milele. Kwa kifupi ni neno uhakika. Sasa tunaporudi tena kwenye Warumi sura ya 5 leo, wapendwa, Paulo anatufahamisha kuhusu uhakika wa ajabu tulio nao katika Yesu Kristo, na anatufahamisha kwa kauli tatu, na hizi zimewasilishwa kwetu hapa katika mistari ya 9 hadi 11. Sasa kauli ya kwanza inapatikana hapa katika mstari wa 9. Basi kwa kuwa sasa tumekwisha kuhesabiwa haki kwa damu yake, zaidi sana tutaokolewa kwake na ghadhabu ya Mungu. Sasa unaweza kuandika pembeni mwa mstari huu neno usalama. Tuko salama dhidi ya kitu kibaya sana. Tunaambiwa hapa kwamba tumeokolewa na ghadhabu ya Mungu. Sasa niruhusu nionyeshe kuna nyanja mbili tofauti za ghadhabu ya Mungu zinazofundishwa katika Biblia. Kwanza, kuna kile tunachoweza kuita ghadhabu ya papo hapo. Hii ndiyo adhabu watu wanayopata wakati wa maisha yao kutokana na kutenda dhambi dhidi ya Mungu. Kwa mfano, kiwango cha maadili cha Mungu. Mtu anaweza kubeba adhabu ya kupata ugonjwa wa zinaa au kifungo gerezani kwa sababu ya mauaji. Hizi ni dalili halisi za hukumu ya Mungu. Sasa dhambi hiyo inaweza kusamehewa, lakini matokeo ya kutenda dhambi dhidi ya Mungu yanaweza kudumu maisha yote. Fikiria adhabu nyingi za kisaikolojia na kihisia zinazotokana na ndoa kuvunjika, viapo kutupiliwa mbali au familia kugawanyika kwa sababu ya uzinzi au hata ubinafsi. Fikiria msongo wa mawazo na hatia pale wanaume na wanawake wanapoficha dhambi zao au uhalifu wao. Fikiria uchovu wa akili na mwili, gharama kubwa ya kuficha aina fulani ya usaliti au ubadhirifu, tamaa au udanganyifu. Unaona, mbegu za dhambi zinapopandwa, adhabu huvunwa hata katika maisha haya, na hicho ndicho tunachoweza kuita ghadhabu ya Mungu ya papo kwa papo. Sasa pili, kuna ghadhabu kuu ya Mungu. Hii ni ghadhabu ya baadaye, hukumu. Hii ni hukumu aliyoahidi Mungu dhidi ya wote wasioamini.
Wakati Mkristo anaweza kupitia matokeo ya dhambi zake maisha yake yote, dhambi ambayo imesamehewa, ghadhabu ya Mungu ya baadaye itakuwa ya milele kwa wanadamu wasiosamehewa watakapokuwa mbele za Mungu, kuhukumiwa na kisha kuhukumiwa kwenda jehanamu ya milele. Hii ndiyo ghadhabu ya Mungu ambayo sasa Paulo anarejelea hapa katika Warumi sura ya 5 na mstari wa 9. Kwa kweli anamwahidi muumini hivi, tutaokolewa, yaani kwa Kristo, kutokana na ghadhabu ya Mungu. Hiyo ndiyo hukumu ya milele ya Mungu. Sasa angalia hapa kwamba Paulo hamwambii muumini, unajua, tunatumaini tutaokolewa kutoka kwenye ghadhabu ya Mungu, au unajua, tunafikiri tutaokolewa, au unajua, tunajitahidi kadri tuwezavyo ili tuokolewe kutoka kwenye ghadhabu ya Mungu. Hapana kabisa, anatoa uhakikisho huu, tutaokolewa kutoka kwenye ghadhabu ya Mungu kupitia Kristo. Kwa nini? Sawa, kama Paulo anavyoandika hapa tena, kwa sababu sasa tumehesabiwa haki. Angalia, hiyo ni wakati uliopita. Kwa sababu ya ile kuhesabiwa haki ya wakati uliopita, tutaokolewa. Hiyo ni wakati ujao, kutoka kwenye ghadhabu ya Mungu. Na niambie wapendwa, unapofahamu kile Biblia inatuambia kuhusu ghadhabu ya Mungu, hakuna kitu cha ajabu zaidi, cha kutia moyo zaidi kuliko kujua kwamba tuko salama ndani ya Kristo. Ingawa tunaweza kuteseka kwa muda au matokeo katika maisha yetu kwa sababu ya dhambi, hatutastahimili matokeo ya mwisho ya dhambi ya milele. Tuko salama katika Kristo. Naam, kuna neno la pili. Sio usalama tu, lakini sasa uhakika. Paulo anaandika hapa katika mstari wa 10, kwa maana ikiwa tulipokuwa adui tulipatanishwa na Mungu kwa mauti ya mwana wake. Unaweza kuandika pembeni mwa Biblia yako hapo, kama umefungua mbele yako, hilo neno linalofuata, neno uhakika. Hatujaokolewa tu kutoka kwa kitu fulani, hasira ya Mungu, bali pia tumeokolewa na mtu fulani, mwana wa Mungu. Unaweza kugundua kwamba katika mstari huu tunaambiwa kwamba wokovu unahusiana kabisa na kifo cha Kristo na ufufuo wa Kristo. Kwa hiyo uhakika wetu wote unamhusu Yesu Kristo. Hatuna uhakika kwa sababu ya sisi wenyewe, tuna uhakika kwa sababu ya yeye. Sasa hilo neno la tatu na la mwisho ambalo Malkia Victoria alipenda kushiriki na wengine lilikuwa neno furaha. Usalama, uhakika na furaha. Tumeokolewa kutoka kwa kitu fulani, hasira ya milele ya Mungu. Tumeokolewa na mtu fulani, mwana wa Mungu, na sasa tunajifunza kwamba tumeokolewa kwa ajili ya kitu fulani. Paulo anaandika hapa katika mstari wa 11, zaidi ya hayo sasa pia tunafurahi katika Mungu kupitia Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa yeye sasa tumepokea upatanisho. Wapendwa, jambo kuu kabisa unaloweza kufanya leo ni kufurahi katika Mungu. Ninapenda jinsi katekisimu fupi ya Westminster ilivyosema kwa usahihi kwamba lengo kuu la mwanadamu ni kumtukuza Mungu na kumfurahia milele. Je, unamfurahia Mungu leo? Vema, kama sivyo, Paulo angekukumbusha kwamba umeokolewa kutoka kwa adhabu ya dhambi na umeokolewa kwa sifa ya Mwokozi wako. Hebu niweke hivi. Umeokolewa kutoka kwa ghadhabu ya Mungu na umeokolewa kwa ajili ya ibada ya Mungu. Nilisoma mahali kwamba Albert Einstein, yule mwanafizikia maarufu ambaye aliheshimiwa na jarida la Time kama mtu wa karne, aliwahi kuwa safarini akitoka kwenye mkutano wa kutoa hotuba. Alikuwa kwenye treni. Konda alipita kwenye korido akikata tiketi za kila abiria, na alipomfikia Einstein, Einstein akaingiza mkono kwenye mfuko wa koti lake, lakini hakuweza kuipata tiketi yake. Akaanza kuchokora mifuko mingine, mifuko ya suruali yake. Hakuweza kuipata tiketi hiyo. Akaangalia kwenye mkoba wake, lakini hakuiweza hata huko. Hatimaye konda akatabasamu na kusema, "Daktari Einstein, najua wewe ni nani.
Sisi sote tunakutambua na nina uhakika ulinunua tiketi, kwa hiyo usijali. Einstein alitikisa kichwa, lakini hakuonekana kutulia. Konda aliendelea mbele kwenye njia akichana tiketi, na alipokuwa tayari kuhamia kwenye behewa lingine, aligeuka na kumwona yule mwanafizikia maarufu akiwa amepiga magoti chini akitafuta tiketi yake chini ya kiti. Akarudi haraka na kusema, Daktari Einstein, sikiliza, najua wewe ni nani. Hakuna tatizo. Einstein akamtazama juu na kusema, Bwana, tatizo sio kwamba huenda usijue mimi ni nani. Tatizo ni kwamba siwezi kukumbuka ninaenda wapi. Basi ngoja nikuambie mpendwa, huu ukweli wa uhakika ndio tiketi yetu ya kufurahia safari. Paulo ametukumbusha tu sisi ni nani, tumetoka wapi na tunaenda wapi, na kwa kuzingatia hilo, je, tunaweza kufanya chochote kidogo zaidi kama Paulo anavyoandika hapa, kuliko kufurahi katika Mungu kupitia Bwana wetu Yesu Kristo? Na tufanye hivyo kwa furaha, kwa sababu tuko salama milele. Mpendwa, kama umeokolewa leo kwa imani katika Kristo, umeokolewa kutoka kwenye kitu fulani, lakini usisahau, umeokolewa na mtu fulani. Usimsahau. Lakini pia umeokolewa kwa jambo fulani, kufanya jambo fulani. Usikose kumsifu. Yeye ndiye Mwokozi wako na ndiye Mola wako aliye hai. Naam, hata wakati ujao wapendwa, neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Amina.